Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Habari za siku mbili tatu. Nimekuja hapa leo kukuelekeza kuhusiana na tiba mbadala kwa kuku. Utanisamee sauti yangu haiko vizuri sana leo. Nasumbuliwa kidogo na kifua au mafua. So nataka nikueleze tu, je, unafahamu umuhimu wa lile toto la ndizi? Unaona ule mkungu wa ndizi umezaa ndizi nyingi, afu pale mwishoni kuna lile toto la ndizi ile limekaa kama kinu hivi, jekundu hivi, lile la mbele kabisa kwenye mkungu wa ndizi ile. Unalifahamu lile? Umuhimu wake unafahamu kwa kuku? Lina umuhimu mkubwa sana kwa kuku. Lakini ndizi, ganda la ndizi, ndizi iwe mbichi au ndizi iwe imeiva, maganda yake yale, unafahamu umuhimu wake? Yana umuhimu mkubwa sana kwa kuku. Nataka nikwambie kuku wako watastawi, watastawi kwa kutumia hayo maganda ya ndizi na kwa kutumia lile si niite mkonge, si niuite moyo wa ule mgomba ambao unakaa pale mbele kwenye mkungu wa ndizi, lenyewe linakaa mbele liko hivi ya jekundu hivi, afu ukilimenya hivi ndani mnamomenya mle ni vile vimaua vya ndizi vile. Baada ya ndizi zote kutoka zimeanza kukomaa huko, ndio unaona lile linatoka limejifunga hivi. Kwa hiyo na lile pale lina umuhimu sana kwa kuku. So kama unaweza, bila kusahau mizizi ya mikungu ya ndizi, mizizi ya ndizi yenyewe yale mamiogo ya ndizi hapo kama magimbi yale nayo ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza ukachimbua ile mizizi ya ndizi vizuri, ukatumia na huo moyo wa ndizi ambao unasema lipo hivi ila pale mbele jekundu, ambalo ukilimenya hivi, ukilifungua fungua hivi maua yake, lile ua la ndizi lile, unakuta vimaua vingi ambavyo vingetoka vitoto vya ndizi. Hiyo nayo ni nzuri sana kwa kuku. Inaleta afya sana kwa kuku. Kuku anaweza kwanza, kama kuku amepoteza uwezo wa kutaga, ile inamsaidia sana kuku kutaga mayai vizuri na kwa spidi bila kusumbua sumbua. Lakini inamletea kuku calcium, madini ya calcium, madini ya phosphorus kuku anayapata kupitia nini? Kupitia hiyo migomba hiyo uliyoikatakata, ule moyo ule, si tuuite moyo, si tuliite ua lile la mbele baada ya mkungu wa ndizi kwanza kutoa ndizi, baadaye ndizi zikishaisha pale kwenye kimkongo mbele kinaonekana na lile ua hivi, ndio lile nalozungumzia. Alafu unachukua na yale maua sasa umeyamenya menya, unakatakata na yale maua mekundu yale, unakatakata na vile viua vidogo vidogo vinavyojificha ndani ya lile dubwasha lile, unavikatakata vidogo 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 vidogo, alafu unachukua unavifunga funga kwenye mifuko ya lailoni, unavifunga funga, unachukua kidogo kidogo unawapa kuku siku mbili tatu, isioze ila tu iwe kama imeanza kuvunda vunda fulani hivi, unawapa kuku. Ni protini nzuri sana, ni madini mazuri sana kwa kuku, inamsaidia sana huyo kuku katika kupata afya, lakini inamuongezea uzito huyo kuku. Yaani kama kuku wako anasumbua kula chakula, ukiwapatia chakula cha aina hiyo, nataka nikwambie huyo kuku atarudisha, yani vitamini ile itamsaidia kurudisha hamu ya kula na atakuwa anakula vizuri na inamuongezea chakula. Pia inapunguza bajeti ya chakula, kwa sababu ule mgomba ukishauponda ponda hivi, wakija kula wanashiba sana hawa kuku. Inawasaidia sana. Usisahau maganda yale ya ndizi yana zile nyuzi nyuzi tunaita fibers, zinasaidia katika kumjenga huyu kuku na kuimarisha mifupa ya huyu kuku. Zile nyuzi nyuzi zile zinamsaidia sana huyu kuku kumtengenezea hata mfumo wa upumuaji, unamsaidia kwa huyu kuku. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia maganda yale ya ndizi yaliyoiva na yale ambayo ni mabichi, yote unaweza ukatumia pamoja. Lakini kuponda ponda, unakatakata kidogo kama unavyokatakata kitunguu lile dubwasha la mbele. Sasa ukishamaliza kuponda ponda yale migomba migomba yako umeyaponda ponda, yamekuwa madogo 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 kiasi kwamba kuku anaweza kula kadonoa donoa hivi. Ile inamsaidia sana huyu kuku kwenda kutaga mayai. Sasa naposema unatumbukiza, unaweza ukatengeneza mengi, alafu ukatumbukiza unaweka kwenye mfuko wa nailoni kama huu, alafu unafunga hivi. Unaona hivi, hewa isiingie humu. Ile kile kinachotengenezeka hapa ndani sasa, kile kinachotengenezeka hapa ndani baada ya kujaza yale mamigomba na maganda ya ndizi yaliyoiva na yasiyoiva umeyajaza humu. Kule niseme sio hata sijui nisemeje kwa Kiingereza, kile chakula kama kinaanza kuvunda fulani hivi. Yani kwa mfano ukiweka leo, kesho na kesho kutwa unaweza ukaalisha. Chakula kile kinakuwa kimejitengeneza vizuri sana na kuku anapenda sana. Humu ndani kunakuwa na vitamin na nini, hautoboi popote. Unaacha hivi.
Unafunga hivi. Basi unafunga vifungo kama hivi kulingana na idadi ya kuku ulionao. Vingi unahifadhi pale. Unahifadhi chakula, unafungua, unawawekea wanakula. Unafungua, unawekea wanakula. Kuku wanastawi sana. Na kama walikuwa hawatagi, wanataga vizuri sana. Ninachokuambia ninakijua na nimekifanya. Kwa hiyo chukua lile bwasha jekundu, likatekate vipande viduchu viduchu viduchu. Yale mekundu, maganda yake mekundu yale, maua mekundu yale, unayamenya unamenya, unashika kama unavyoshika mboga. Unakatakata unakatakata kama Chinese hivi, baadaye unaponda ponda na panga, unaponda ponda na panga, unapata vipande vidogo vidogo, unasoka. Unasoka kwenye mfuko kama huu. Mifuko yako mitano ngapi unasoka, afu unaanza kutoa, unampa, unatoa moja moja, unawapa hao kuku. Inasaidia hata kwenye bajeti ya chakula. Inasaidia hata kwenye bajeti ya chakula. Lakini pia inatibu ugonjwa wa coccidiosis, inatibu typhoid, magonjwa yote ya kuharisha harisha. Hii migomba ili ua na majani yenyewe ya mgomba haya, majani yake yanayo ukiyasagia pamoja, inatibu coccidiosis, inatibu typhoid, inatibu magonjwa yote ya kuharahara. Kuku wako watakuwa hawanywi dawa za dukani. Yaani ukiwapa hiki chakula hiki ni chakula, lakini protini kwenye maganda ya ndizi yaliyoiva kuna protini nyingi sana. Kuna protini lakini kuna fibers, kuna kuwasaidia hawa kuku kuondoa ile kuharisha harisha, inaondolea magonjwa yale matumbo matumbo. Yaani ni tiba ya vitu vingi huu mgomba. Ni tiba ya vitu vingi. Na hapo sasa tumezungumzia tu ule moyo pale juu au lile ua pale juu, alafu tumezungumzia na nini na majani yale majani ya mgomba, bado hatujazungumzia mizizi ya migomba yenyewe. Yaani tukizungumzia na mizizi ya migomba utashangaa, yani huu mgomba wenyewe, huu mti wa mgomba wenyewe unatibu mambo mengi sana kwa kuku. Na ukikosa mboga mboga, kata tu jani warushie humo ndani. Jani ila mgomba warushie humo ndani, wanadonoa, wanakula. Wewe ukiingia utaona limeliwaliwa sehemu sehemu, limeliwaliwa sehemu sehemu. Yale majani yale yana zile nyuzi nyuzi, fibers, yana nyuzi nyuzi, yanasaidia sana kwa huyo kuku. Kwa hiyo usikae unategemea wakati wote unategemea ununue dawa za dukani, dawa za dukani, dawa za dukani. Dawa zilizopo nyumbani kwako hapo zitumie, zikusaidie kutibu kuku wako. Kuharisha harisha huko hauwezi kuona kama unawalisha hiki chakula. Unaweza siku ile unayeponda ponda hivi, sio lazima chochote huo umekiweka kwenye mfuko. Hata siku ile umeponda ponda unagawa kiasi, unawapatia. Nitaweka picha yake hapa juu kwenye cover ya hii video, mtaona jinsi ambavyo kimejikusanya hicho chakula. Unachukua kiasi, unawapatia wanakula, baadaye unawapa pumba. Lakini ukifunga kwenye mifuko kama hii, siku moja moja unaenda kuchukua unawalisha, kile kinachojitengeneza hapa kinakuwa na afya sana kwa kuku. Ni hilo tu nitaka nyie nikwambie. Kuna vitu vingine unaweza ukawa unahangaika, kumbe chakula unacho hapo hapo, dawa unazo hapo hapo, unaweza ukazitumia na zikakusaidia. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hapa ndo.